Leo tumefanya mnada wa nne wa korosho kimkoa. Tumeingiza sokoni takriban tani 3200. Tumeuza kwa bei ya juu ya wastani ya shilingi 3016 na bei ya chini ya shilingi 2966. Daraja la pili pia tumeuza kwa bei ya juu ya shilingi 2720 na bei ya chini 2450. Kimsingi bado bei za korosho bado zinaendelea kuwa nzuri kadri tunavyoendelea na minada. Tunashukuru kwa hali hii iliyopo kwa sababu inaleta tija kwa wakulima. Na rai yangu ili tuendelee kunufaika na hizi bei ni wakulima waendelee kuweka korosho katika hali ya ubora, kwa maana kwamba wazichambue na kuzidarajisha wakiwa huko majumbani au mashambani kabla kuzipeleka kwenye AMCOS na baadaye ghala kuu. Kwa sababu tukiendelea kuuza korosho zenye ubora tutaendelea kupata wanunuzi wengi, tutaendelea kupata soko zuri, bei za ushindani, na mwisho wa siku mkulima ndiye anayenufaika. Na rai yangu ni kwamba korosho zilizoko kule pia wakulima wasiendelee kukaa nazo, wazilete ghala kuu tuziuze, kwa sababu kuendelea kukaa nazo huwezi jua huko baadaye pengine bei ikishuka itakuwa ni hasara kwa mkulima. Sasa ili kuikwepa hiyo hasara, ni bora bei ziko nzuri sasa hivi sokoni, wakulima walete korosho kwa wingi, korosho zikiwa kwenye ubora mzuri tuziuze ili mkulima aendelee kupata manufaa. Swala la malipo, mpaka sasa hivi tumeshafanya minada ambayo inastahili kuwa katika hali ya malipo ni minada miwili, mnada wa kwanza na mnada wa pili. Na minada yote tayari, mnada wa kwanza tushakamilisha malipo na mnada wa pili mpaka kufikia kesho tutakuwa tumeshakamilisha kulipa. Na kuna changamoto kwenye malipo, baadhi ya wakulima unakuta kuna kutokuoana kati ya jina la akaunti na namba ya akaunti. Sasa ili swala hilo linasababisha baadhi ya malipo kukwama kwenye taratibu za kibenki, na hivyo kufanya tena ibidi watafute wakulima tuweze kusahihisha, kurekebisha hayo changamoto hiyo ya jina au akaunti namba. Na wengine pia unakuta aidha mke anapeleka korosho anaandika akaunti namba ya mume, mwisho wa siku malipo hayo yanakuwa hayawezi kufanyika kikamilifu. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba mkulima anapopeleka korosho ni vizuri akaenda na ATM yake, kadi yake ya benki, ili ikifika makatibu wa AMCOS wanakili jina kutoka kwenye ATM kadi yake. Ukifanya hivyo na ukapeleka mzigo ukiwa na kadi yako ya benki, jina lako likanakiliwa vizuri na akaunti namba ikanakiliwa vizuri, moja kwa moja malipo yako hayatakwama. Kwa hiyo vile ambavyo tunavyoanza kufanya malipo na kwa utaratibu wa msimu huu ni kwamba malipo yanalipwa moja kwa moja. Mara tunapopokea fedha kutoka kwa wanunuzi tunawalipa wakulima moja kwa moja. Kwa hiyo kama taarifa zako za kibenki kwa maana kwamba zimenakiliwa vizuri, jina la akaunti, jina na akaunti namba ziko vizuri, maana yake mkulima huyu anapata fedha zake moja kwa moja. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba taarifa za kibenki ziwe sahihi ili kurahisisha upatikanaji wa malipo kwa uharaka.
Mimi kama mkulima ambaye ndo mwenye korosho zangu nazouza, kwanza tu tuishukuru serikali inajitahidi kupambania haki ya mkulima na kujua mkulima anauza kwa wakati, na kwa ushirikiano wa CORECU wanavyojipanga kuhakikisha kwamba wakulima wao wanapata soko, wanajitahidi kwa kila hali. Kama mlivyoshuhudia wenyewe waandishi wa habari leo, kulikuwa na changamoto, baadhi ya loti kama 3 au 4 zilikosa wanunuzi, lakini CORECU wakapambana kuhakikisha kwamba wakulima wanauza mazao yao. Hilo tunalishukuru. Pia tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujiweka vizuri kuhakikisha wakulima wanaondoa kero ya mauzo ya mazao yao. Hili tunajitahidi sana na tunamshukuru sana kwamba anajitahidi mama wa watu. Kwa nini vifungashio vinakuja kwa wakati, magunia ya kutosha, pembejeo za kutosha. Hivi ninavyozungumza kwenye chama changu kuna stoko ya madawa yamebaki kwa ajili ya wakulima. Hii neema haijawahi kutokea. Hii tunasema pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Pia vile vile kuhusiana na bei za wanunuzi, kwa sasa kidogo unaona kuna marekebisho. Yawezekana kwamba waziri wa kilimo amekaa vizuri na wanunuzi kuwapanga katika kuhakikisha kwamba wanafikia bei ambayo kidogo na sisi inatupa umuhimu wa kuona kuna sababu za kulima. Kwani hii sekta ya kilimo ni sekta mtambuka, inachukua idadi kubwa ya watu, lakini walikuwa wanaipiga chenga kwa sababu ya kukosa bei ya mazao yao. Sasa hivi wakulima watajikita sana. Kwa hiyo tu tunaomba serikali iendelee kufanya mazungumzo na wanunuzi, aidha ikiweza kuwavutia wanunuzi kutoka nje waingie kwa wingi na tuweze kuuza mazao yetu. Sasa hivi kwa kweli anayesema korosho yake hajauza, huyo ana la kwake. Korosho zinauzwa kwa makubaliano yetu na mfumo wa TMX unaacha hewani, tunaona kila kitu. Hii mimi niseme kama mwakilishi wa wakulima tunakwenda vizuri.